Babies a year. Perhaps those are numbers that need to be brought down and just end infant mortality altogether now. A section of Jubilee Party leaders in Kakamega County have dismissed claims that former CS Fred Matiang'i is a UDA project and accused DCP of engaging in rumors. Speaking in Kakamega town after an officials meeting, the members said Matiang'i is the best candidate to unseat President William Ruto in the 2027 presidential elections and called on opposition leaders to support his candidature. They pledged to start grassroots campaign to sensitize youth and Gen Zs to register as voters.
Dr. Fred Matiang'i is not a project to anybody. Dr. Fred Matiang'i ni mtu ambaye anaelewa kile kitu wananchi wa kawaida wanapitia, na tumeona through his leadership wakati alikuwa CS alisimama na common mwananchi akarekesha education mahali tulikuwa tumetaka wakati alikuwa kama CS. Fred Matiang'i si project ya UDA. We stand as an independent party, na tungependa kuita wale wote from any other region and all other small parties wakuja wa join Jubilee ili tusimamishe chama in Western region.
Mmekuwa mkipiga kelele kwenye mitandao kila mahali, mnasema oh, mara one term, one term, one term. Hii one term haiwezi kuwa one term kama hujajitokeza, ujisajili na ushike kura. Tuko sambamba, tuko ready kuweza kubishana nao, lakini hii vita ambayo tunaingia saa hii sio vita ya mdomo, sio vita ya mtandao, ni vita ya kura.
DCP ni chama moja na UDA, kwa sababu ukiangalia ile rangi ya pale juu yellow, ya chini ni ya green, inamaanisha hao watu wameseparate kidogo, lakini vitu wanafanya wote kwa ground. So ile kitu tunaomba DCP Kakamega ikuje polepole, lakini saa hizi Jubilee ndio inasema mambo mengi yenye tunaongea in Western.
And politicians allied to the Kenya Kwanza regime from the Mount